Mambo vipi?
Poa mzee.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Yusuf, natokea Yombo Vituka hapa.
Sawa, tuambie Yusuf, mechi wewe kwako leo ilikuwaje?
Mechi kiukweli ilikuwa ni nzuri, lakini ni mechi ambayo Mashujaa nao walikuja na ugumu wao leo. Walijipanga Mashujaa, walikuja kutafuta pointi tatu. Ndio maana umeona kipindi cha kwanza walikuwa na upinzani, lakini kipindi cha pili kiukweli kocha aliona sehemu ambazo zina shida, akaamua kufanya ufundi wake, mambo yakawa mazuri, tukapata magoli mawili na pointi tatu. Tunashukuru Mungu kwa hilo.
Umeridhika na performance ya hii leo?
Kiukweli nimeridhika na performance ya wachezaji. Kila siku wachezaji wana improve, wanazidi kuzoeana. Naamini tutafika mbali sana kwenye kikosi chetu hichi.
Bwana mwanangu, mambo vipi?
Safi, nakuaje mwana?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Shabani, natokea Vikindu.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha leo hii dakika zote?
Performance ya wachezaji ndio imenifurahisha.
Mchezaji gani ambaye amekufurahisha sana sana?
Chama.
Kwa nini?
Amecheza vizuri na amefunga mabao mawili.
Kwa wewe Chama tu yani.
Chama, Saido pamoja na Onana.
Sasa mbona usemi umemsema mmoja?
Na Ayubu golikipa.
Na Ayubu golikipa. Bwana poa mwanangu, hauna baya. Bwana hebu turudi mwanangu.
Ndio.
Kwa namna ambavyo timu yako umeiona kuelekea kwenye mechi ya Al Ahly, nini ambacho unaweza ukazungumza?
Kiukweli Al Ahly sisi tunamfahamu vizuri sana kwa sababu tumecheza naye mechi nyingi na hivi karibuni tumecheza naye FL. Waliona wenyewe ugumu wetu walivyokuja Taifa, walikuwa na papatua magoli. Na tulivyoenda kwao tuliwatangulia kwa goli, wakarudisha ile goli dakika za mwishoni kabisa. Kwa hiyo naamini Simba sio mbovu, Simba ni nzuri na inaweza kupambana na Al Ahly. Al Ahly mwenyewe sasa hivi anafikiria Simba kuwa anakuja kucheza naye kwa staili gani sasa hivi.
Au sio?
Na safi.
Bwana poa mwanangu.
Haina shida.